Tunaishi kwenye nyumba ya familia. Tulikuwa naishi na mtu mmoja ambaye ni adui. Kuna mambo ambayo alikuwa ananifanyia ni ya kichawi. Nikawa nimekaa nimevumilia, lakini nasema mbona nina baba yangu Nabii Mwamba, kwa nini siende nikamwambia? Nikaja nikamwambia baba. Baba hakuniambia mambo mengi wala kuniombea, akaniambia mwanangu, chukua chumvi ya upako. Chukua hii chumvi, nenda nayo pale nyumbani, nenda kaimwage, zunguka nyumba yote huku ukitamkia maneno. Kweli nikafanya hivyo. Haikuwa rahisi, lakini hilo tendo nilifanya mchana, lakini huku nikiwa na hofu sana, nikawa naimwaga natamkia maneno. Wakati huyo mtu ambaye tunaishi naye alikuwa ameondoka. Nikafanya hivyo tayari. Nikakaa ndani ya wiki mbili. Basi imefika mwaka huu mwezi wa 7, na shangaa tu yupo hai hai. Mimi naondoka, nakwambia moto umewaka, naondoka, naondoka, sibaki tena hapa. Basi na kweli ameondoka. Baadaye akaacha mahindi yake pale, akasema naomba unitunzie. Nikamwambia usikuwe na amani, mimi nitayatunza. Baadaye akaniambia naomba niuzie hayo mahindi nitumie hela. Kweli mimi nikauza, nikamtumia hela. Sina uhakika wa kurudi tena huku.
Hii mbona inashangaza? Unasema huyo adui yako ulidumu naye miaka mingapi?
Toka 2013
Unaishi naye tangu 2013.
ndio tunaishi pamoja.
Na ulifanya jitihada zozote kufanya aondoke pengine?
Hapana, nilikuwa nimefanya uvumilivu sana. Kuna wakati nguo zangu naanikia huko zingine za ndani, nazianikia hapo kwenye kamba, utakuta zinachukuliwa. Na hii mara ya mwisho mwaka jana kuna nguo nilianika nguo zangu nyingi pale, shangaa moja nikaja nikashtuka moja sioni, nikaanza kuuliza, nikamwambia mbona nguo yangu moja sioni na hizi zote nilizipanga kwenye kamba moja. Akasema achukue nani sijui nani. Baadaye nimezitoa zile nguo zote nimeziweka ndani, baadaye ikaonekana. Akasema hii hapa, nikamwambia imetokaje kwenye kamba mpaka ifike huko ndani? Basi nikawa nimeendelea kuvumilia, lakini nilikuwa najua Mungu anatenda. Toka 2021 nikasema tu Mungu anaendelea kutenda na huyu ataondoka hapa.
Na ulikuwa unajua ya kwamba ni mchawi?
Sana nilikuwa najua ni mchawi sana.
Ulijuaje?
Wakati mwingine nilikuwa naota, nakumbuka baba, kuna siku nilikuja kwako kabla sijaja kukushirikisha kwamba baba mimi nataka aondoke pale. Nilikuja kwako nikamwambia baba, mbona nimelala nimeota huyu mama ameingia humu ndani anamwaga dawa kwenye chumba changu. Ukaniambia huo ni uchawi na ni mashambulizi. Nikamwambia nimeota ni yeye kabisa anamwaga dawa wakati mimi nimelala ndani. Ukaniambia mwanangu huo ni uchawi.
Na unadhani ulikuwa na namna yoyote ya kuweza kumuondoa? Kwa vile najua hutaki kumtaja kwa sababu ya mambo kadha wa kadha, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ni sehemu ya familia. Ulikuwa na namna yoyote ya kuweza kumuondoa pasipo kutumia maombi?
Kulikuwa hamna namna nyingine yote ya kumtoa, ukizingatia ile ni nyumba ya familia. Yeye sio yake na mimi sio yangu. Kwa hiyo wote tunaishi pale ni sehemu ya familia. Kwa hiyo kulikuwa kuna ugumu sana sana sana. Ila nikakaa nikawaza, nikasema yupo Mungu ambaye yupo ndani ya babangu Nabii Mwamba. Ngoja nikamwambie baba, Mungu atatenda, atafanya jambo kubwa sana.
Na unasema baada ya kumshirikisha Nabii Mwamba nini kimetokea sasa?
Yule mama ameondoka, na aliondoka kwa kishindo, yani haihai, anakuna mahindi haraka haraka, yani akupikichua sikio, yani anaondoka. Sasa mimi naondoka. Haraka haraka.
Hebu sijaelewa. Yaani yeye mwenyewe tu kajibeba.
Yani haraka haraka kabisa, yani kwamba vitu vingine akasahau. Baadaye nikamwambia kuna vitu vingine mmevipanga, afu nyinyi mmeshafika stendi. Akasema basi tunaomba utumie bodaboda atuletee.
Natangaza kokote uliko wewe unayefuatilia ushuhuda huu, ikiwa yuko adui haumjui kwenye nyumba yako, kwenye familia, kwenye ukoo, kazini kwako, kwenye taasisi, adui huyo akafichuliwe na akakimbie kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wengine mnafuatilia kipindi hiki, wengine kwenye biashara zenu mmepakana na maadui.
Wengine mashambani mna maadui. Natangaza kwamba adui yako anakwenda kufichuliwa na atakukimbia kwa jina la Yesu. Hayuko adui atajificha. Kama adui huyu aliyedumu tangu mwaka 2013 amekimbia, basi hayuko adui atasalia kwako kwa jina la Yesu Kristo. Maadui waliodumu miaka mingi wanakwenda kukimbia kwa jina la Yesu. Maadui zako waliokutesa kwa miaka mingi wanakwenda kukuachia kwa jina la Yesu. Nasema wanakwenda kuachia kiti chako ofisini kwa jina la Yesu. Wanakwenda kuachia mipaka yako kwa jina la Yesu. Wanakwenda kuachia familia yako kwa jina la Yesu. Wanakwenda kuachia biashara yako kwa jina la Yesu. Imekuwa mshangilie Yesu makofi na vigelegele.